This program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education.
Hamjambo wapenzi watazamaji na watoto wangu wazuri mnaotufuatilia kipindi chenu mkipendacho cha somo la Kiswahili. Kwa leo mtakuwa nami Mwalimu Biraya. Mwanafunzi, tafadhali mtizameni mtoto mwenzenu anafanya nini? Mtizameni mtoto mwenzenu anafanya nini? Nzuri Dalila, mtoto anakula. Mtoto anakula. Nzuri eh? Haya. Na hawa wanafanya nini? Na hawa wanafanya nini? Safi sana. Watoto wanacheza. Watoto wanacheza. Na huyu anafanya nini? Na huyu anafanya nini? Asante. Mtoto anaandika. Mtoto anaandika. Vizuri sana watoto wangu wazuri. Haya, nitizameni na mimi ninafanya nini? Na mimi ninafanya nini? Ninafundisha. Ninafundisha. Na wewe je, unafanya nini? Na wewe je, unafanya nini? Vizuri sana. Mnajifunza. Mnajifunza. Wengine anasema vipi? Mwingine unasema vipi? Aha. Mnatizama TV. Mnatizama TV. Zuri. Mtoto wangu mzuri, unadhani leo tutajifunza nini? Unadhani leo tutajifunza nini? Vizuri. Leo tutajifunza kuzitambua nyakati za msingi. Na kabla ya kuanza mada yetu, tuwasikilize watoto wenzenu wakiimba wimbo wa nyakati za msingi.
Skuli tunasoma masomo mbalimbali. Skuli tunasoma masomo mbalimbali. Jana tulisoma, leo tunasoma, na kesho tutasoma, na kesho tutasoma. Nyumbani tunakula vyakula mbalimbali. Nyumbani tunakula vyakula mbalimbali. Jana tulikula, leo tunakula, na kesho tutakula, na kesho tutakula.
Watoto mnaotutizama sasa, simameni ili muimbe pamoja na watoto wenzenu. Simama, simama, hima, hima. Simama, simama, hima, hima. Haya, tunaanza. Moja, mbili, tatu.
Skuli tunasoma masomo mbalimbali. Skuli tunasoma masomo mbalimbali. Jana tulisoma, Leo tunasoma na kesho tutasoma, na kesho tutasoma. Nyumbani tunakula vyakula mbalimbali, nyumbani tunakula vyakula mbalimbali. Jana tulikula, leo tunakula na kesho tutakula, na kesho tutakula.
Tumeusikia wimbo na mmeimba vizuri watoto wangu. Haya, kaeni. Mwanafunzi, kutokana na wimbo uliousikia, nani atanambia nyakati za msingi ni zipi? Nyakati za msingi ni zipi? Nzuri. Nyakati za msingi ni wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Nyakati za msingi ni wakati uliopo, wakati uliopita na wakati ujao. Tunapozungumzia wakati, unaonesha muda gani kitendo kimetendeka. Kwa mfano, jana, leo na kesho. Kwa mfano, jana, leo na kesho. Na kwa leo watoto wangu wazuri, tutajifunza wakati uliopo. Tutajifunza wakati uliopo. Hivyo basi, mtoto mzuri, wakati uliopo ni wakati unaotumika hivi sasa. Na pia alama yake inayotumika ni silabi na. Ni silabi na. Sawa mtoto mzuri? Silabi gani? Na. Kwa mfano, neno anasuka. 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 Hili ni neno. Hili ni neno. Lakini neno hili silabi na inaonekana baada ya silabi ya herufi a, ya herufi a. Mwanafunzi, sasa nani atanitajia neno lililokuwa na wakati uliopo ambalo neno hilo liwe na silabi na, liwe na silabi na? Ehe. Faiza, nzuri. Neno gani? Anapika. Tena anapika. Asma, anakosha. Ndio. Anakosha. Nzuri sana. Nani aliyejificha hapo? Aha, Salum. Hebu simama unitajie neno la wakati uliopo. Unitajie neno la wakati uliopo. Tulilia. Haya, nzuri, umejaribu. Ehe. Leo tunajifunza neno la wakati uliopo, Salum. Eh? Nani atamsaidia Salum? Nani atamsaidia Salum? Juma? Ehe. Toa sauti ya kusikia Salum. Tunalia. Nzuri sana. Tena tunalia. Ehe. Salum, lirudie neno alilolisema Juma. Ehe. Tunalia. Tena. Ehe, tena tunalia. Nzuri. Haya, kaa mtoto mzuri eh? Asante. Sasa umeshajua maneno ya wakati uliopo. Niambie neno tunalia. Silabi gani iliyotumika? Silabi gani iliyotumika?
Jamani, tumpongeze Salum. Mtoto mzuri peke yake, anajua kusoma peke yake. Mtoto mzuri peke yake, anajua kusoma peke yake. Haya, mtoto mzuri, kaa eh? Haya, mtoto mzuri, sasa tuyasome maneno kwa usahihi ya wakati uliopo. Kwanza nitasoma mimi, kisha tutasoma pamoja. Wanachora. Neno letu la kwanza, wanachora. La pili, anasoma. Anasoma. Tunaandika. Tunaandika. Anafua. Anafua. Wanapika. Wanapika. Haya, twende pamoja. Mwanafunzi, sasa tukae tayari kuyatumia maneno yetu kuyatungia sentensi. Sentensi hizo zenye wakati uliopo. Sawa, mtoto mzuri? Haya, kwanza nitaanza mimi, kisha tutakwenda pamoja. Sawa eh? Haya, tunaanza na neno wanachora. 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 Isikilize vizuri sentensi yangu. Isikilize vizuri sentensi yangu. Walimu wetu wanachora ramani. Walimu wetu wanachora ramani. Isomeni kwa pamoja. Asante. Tunga sentensi yako tuisikie. Nzuri. Haya, neno letu la pili, anafua. Anafua. Isikilize sentensi yangu ya pili ya neno anafua. Baba anafua nguo zake. Baba anafua nguo zake. Ehe, irudie sentensi yangu. Nzuri. Tena. Nzuri. Ehe, nani atanitungia sentensi yeye neno anasoma? Anasoma. Ehe, hapo. Ehe, Isa. Simama vizuri. Ehe. Haya, tuambie sentensi yako. Vizuri sana. Isa anasoma gazeti. Isa anasoma gazeti. Haya, kaa. Tumpongezeni kwa makofi matatu. Moja, mbili, tatu. Safi sana. Neno letu la tatu, neno letu la tatu, tunaandika. Tunaandika. Haya, isikilize sentensi yangu kwa makini. Mimi na wanafunzi wangu tunaandika hisabati. Mimi na wanafunzi wangu tunaandika hisabati. Tuisome pamoja. Mimi na wanafunzi wangu tunaandika hisabati. Abdallah peke yako. Nzuri. Asia hapo. Nzuri. Neno la mwisho, wanapika. Wanapika. Haya, nani atanitungia sentensi?
Nani atanitungia sentensi yenye neno wanapika? Wanapika. Salama? Nzuri. Dada zangu wanapika futari nyingi. Dada zangu wanapika futari nyingi. Nzuri sana. Tumpongeze kwa sauti ya mwanzo ya jina lake. Kwa sauti ya mwanzo ya jina lake. S, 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 S. Haya, tuisome kwa sauti. Asante. Asanteni watoto wangu wazuri kwa kutunga sentensi nzuri sana. Sasa tujipongeze kwa wimbo na tutaimba pamoja na kwa sauti. Sawa mtoto mzuri? Simama simama, hima hima, simama simama, hima hima. Tuanze.
Kidabwadamkia, kidabwadamkia, kamata. Kidabwadamkia, kidabwadamkia, kamata. Kamata kichwa, kamata. Kamata mabega, kamata. Kamata magoti, kamata. Kamata vidole, kamata. Cheza chakacha, chakacha. Cheza chakacha, chakacha. Chakacha, chakacha.
Asanteni watoto wangu wazuri kwa kuimba vizuri sana wimbo wetu. Ehe, sasa tukae, tukae mahala petu, tukae, tukae mahala petu. Asante sana mtoto mzuri. Natumai umefaidika na mada yetu ya leo, au sio? Tujikumbushe basi. Leo tumejifunza nini? Ehe. Nzuri. Leo tumejifunza wakati uliopo. Wakati uliopo, yaani wakati wa sasa hivi. Hivyo basi, mtoto mzuri, wakati wa sasa hivi ni wakati wa kudurusu na kuwasikiliza wazazi na muwe tegemeo la baadaye. Sawa mtoto mzuri? He. Mtoto mzuri, kwa kumalizia somo letu la leo, tafadhali tafuta maneno matano uyatungie sentensi ya wakati uliopo na uyaandike ndani ya buku lako la Kiswahili. Na uyaandike ndani ya buku lako la Kiswahili. Mzazi au mlezi, hakikisha unamsaidia mtoto wako au mwanao kufanya kazi anazopewa na mwalimu. Mwanafunzi pamoja na wafuatiliaji wetu wa kipindi chetu cha somo la Kiswahili kwa leo, nitaishia hapa. Tuonane kipindi kijacho. Kwaherini.
This program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education.